Yes, ni Jumatatu nyingine tulivu, ni kukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakujia kila siku kukuletea update za michezo ambayo inakuwa imechezwa au ambayo inatarajiwa kuchezwa siku za hivi karibuni. Na studio siko peke yangu, niko na mchambuzi wetu wa kila siku mahiri na mtu mwenye utabiri ambao sometime unaenda sawa na sometime unakataa, Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake. Kaka, habari?
Salama za kwako?
Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Game ya Chelsea ilikukataa.
Ile GG kutoa.
Ulituchania mkeka wa wawekezaji.
Ni mechi moja tu.
Ya Arsenal vipi, ilitoa?
Ya Arsenal si nilikwambia wana Arsenal nimempa mazima.
Na alitoa eh?
Alitoa.
Okay.
Eh,
Basi bila kusahau wanaotudhamini na kutufanya tuwe hapa Maskani Safi, sehemu ambayo inapatikana Sinza A, karibu na serikali za mtaa. Langu jina ni Victor Livingstone. Twende moja kwa moja kwenye uchambuzi wa mechi ambazo tumekuandalia siku ya leo, ambapo katika dakika 45 tutakuwa na mechi dhidi ya Young Africans anakutana na Singida Black Star, yes.
Black Star.
Lakini pia tutakuwa na mechi kati ya Fountain Gate anakutana na Tabora United. Martin Mwakiposa, tukaangalie mechi ya Yanga ambayo anakutana na Singida Black Star.
Naam.
Singida Black Star ametoka kushinda dhidi ya mtu ambaye alitoka kutoa sare na Young Africans JKT Tanzania. Lakini pia Young Africans ametoka kumpa mtu kipigo cha mbwa mwizi 6-1. Mechi ambayo ilichezwa Yanga akiwa ugenini, lakini ni kama nyumbani kwa sababu wanasema nyumbani kama ugenini, KMC Complex ambapo ni uwanja wa KMC ule. Tunaiangaziaje mechi ya leo ambayo itakwenda kuchezwa Yanga akiwa nyumbani sasa?
Kuna kitu ambacho ukikitizama kwa haraka haraka bado utampa Yanga matokeo mazuri kwa kwenda kucheza dhidi ya Singida Black Star. Unajua, nilikuwa najaribu kufuatilia Singida Black Stars. Amekuwa hana mwendelezo mzuri wa matokeo, kwa maana ya ukitizama kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, anashika nafasi ya nne akiwa nafasi ya nne akiwa amecheza mechi 20. Leo anaenda kucheza mechi ya 20, lakini ameshinda michezo 11. Ameweza kucheza mchezo katika michezo 11 aliyocheza ame draw michezo minne na ameweza kupoteza michezo minne akiwa na pointi 37. Hii maana yake nini? Maana yake anakutana na timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri katika ama yes, nazungumzia Young African.
Wa matokeo sasa.
Singida ukiangalia katika hiyo michezo ambayo nimejaribu kukutajia, katika michezo yake minne alicheza dhidi ya KMC aliweza kupoteza kwa goli, yes, ameweza kupoteza kwa goli 2-2.
Ambaye amefungwa na Young Africans 6. Yeah.
Akaenda kumfunga JKT Tanzania goli 1-0. Lakini kabla ya hapo alicheza na Kagera Sugar akaweza kutoa sare ya 2-2. Akacheza na Simba akaweza kupoteza kwa goli 1-0. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake Singida Black Star ni timu ambayo inaruhusu magoli. Katika hii michezo yote niliyoitaja, ni mchezo mmoja tu ambao hakuruhusu goli dhidi ya JKT Tanzania, na yenyewe tu ilikuwa bahati kwa upande wao siku ile, kwa sababu JKT Tanzania walitengeneza nafasi nyingi sana. Kama unakumbuka mechi tulitizama wote. Ukiangalia mchezo uliofuata dhidi ya KMC hakupata goli. Mchezo dhidi ya Kagera Sugar sare ya 2-2. Akaja dhidi ya Simba akapoteza. Kwa hiyo hii inaweza kuwa nafasi kwa Young African ambayo ukitizama kwenye table tayari wao wanaongoza wakiwa na pointi 49, 49, na ukiangalia idadi ya magoli ana magoli zaidi ya 40 na mbele ya Singida Black Star. Hii ndio tofauti ya kwanza, na Young African leo akicheza anacheza mchezo wake wa 20. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwenye table, Yanga na Singida wako sehemu mbili tofauti, mmoja anaongoza ligi, mmoja akishika nafasi ya nne akipambania kuelekea mwakani kama atapata nafasi kushika katika mashindano ya kimataifa.
Mataifa.
Sasa hii inaweza kukupa maswali mengi sana kuhusiana na performance ya Singida kwamba je, anaweza kumfunga Yanga? Mimi kwangu ni hapana, kwa sababu ya matokeo aliyokuwa nayo, hana mwendelezo mzuri ya performance anapokutana na hizi timu, lakini anaenda katika uwanja ambao si salama kwa timu ambazo zinakuja. Mimi napenda kuita uwanja wa machinjio, uwanja wa Young African. Ni uwanja ambao kila anayekuja pale anafungwa kutokana na idadi ya magoli au yeye anavyokuwa amejiandaa. Mechi ya mwisho ya Young African dhidi ya KMC tulishuhudia KMC akipoteza kwa idadi kubwa magoli, magoli 6. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema Yanga amekuwa bora katika safu yake ya ushambuliaji, na hii inaonyesha kabisa katika michezo mitatu aliyocheza Young African, ukiondoa mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Katika mechi hizo, katika mechi mbili kafunga goli 12. Ni tahadhari kubwa sana kuelekea kwa Singida Black Star ambao wao kila mchezo wanaruhusu goli. Sasa ukiwatizama Yanga msimu huu anapocheza katika uwanja wake nyumbani, goli chache na kufunga kuanzia goli 3 na kuendelea.
Na kuendelea.
Kwa hiyo sasa
Saizi tunaita mpaka sita huko vipigo vya wiki.
mpaka 6, yes.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unajaribu kuangalia aina ya mpinzani unakutana nayo, unagundua Yanga bado ana nafasi kubwa sana kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo. Yes.
Tukiiangalia sasa Young Africans pamoja na purukushani za nje ya uwanja ambazo zimejitokeza hapa katikati, unahisi watakuwa fit kuikabili Singida Black Star ambayo msimu uliopita au tuseme msimu huu pia walikuwa wagumu pia, walikuwa wapinzani wagumu raundi ya kwanza?
Achana na stori za nje ya uwanja ambazo zimetokea, kila mtu ameona zimetrend nini. Nafikiri mwalimu amekaa na wachezaji, amewafundisha kile ambacho anaamini anaweza kufundisha. Alafu timu haichezwi na watu watatu, timu inachezwa na watu zaidi ya 30. Kwa hiyo mwalimu inaweza kawa inampa nafasi kwenda kuchagua wachezaji wengine.
Unahisi siku moja ambayo wameipata kwa ajili ya fitness ambayo ni jana, nayo sidhani kama itakuwa ni complete day.
Lazima ujiulize toka mechi ya KMC mpaka leo ana muda gani? Muda wote walikuwa kambini, na Yanga kumbuka walibadilisha mfumo wao. Zamani wachezaji walikuwa wanatokea nyumbani, lakini sasa hivi wachezaji wote wanaishi kambini. Kwa hiyo ukipiga hesabu toka siku ya Ijumaa mpaka leo siku ya Jumatatu, wana muda mrefu ambao wameweza kufanya mazoezi. Na siku yenyewe ya jana hiyo ambayo unaizungumza, sidhani kama walikuwa labda wanafanya starehe nyingi, kilichowapeleka walikuwa wanajua wale ma professional. Kwa hiyo ni kwenda tu katika eneo la tukio, wanarudi na kuendelea kufanya kazi yao. Mpira ni kazi yao ambao wao walichagua.
Wanaifanya kila siku.
Yes. Kwa hiyo mimi sina mashaka na hiko kitu ambacho wanaenda kukutana nacho, na aina mpinzani anakutana naye sio mpinzani yule mgumu ambaye anaweza kawapa shida kwamba shida kupata matokeo. Wamekuwa na kikosi kipana. Leo hii inawezekana Stephane Aziz Ki asicheze, wakacheza wengine. Kuna mechi tuliona nafikiri dhidi ya JKT Tanzania, mwalimu alianza na Clatous Chama, alafu akacheza na Pacome, akacheza na Mzize, akacheza na Dube.
Yeah. Alianza na Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo bado ana nafasi. Inawezekana katika mchezo wa leo asimwanzishe mtu kama Pacome, akamchukua mtu kama Max Mpia Nzengeli, akaambia tena tukacheze na Clatous Chama tena tukacheze, timu ikaendelea kuflow vile ambavyo wanatakiwa kwenda kuflow. Lakini eneo la katikati tuliona juzi mwalimu akifanya mabadiliko, alimwambia Ali Gaucho njoo upumzike, Duke Abuya anaenda kacheze, akamtoa Mudathir, akaingia Samuel Bakar Shua Boy, timu ikaendelea kuflow ikapata matokeo.
Yeah.
The same katika eneo la ulinzi tuliona akifanya mabadiliko, alimwambia Baka njoo upumzike, Mwamnyeto akaenda kucheza. Lakini isitoshe hata upande wa kulia na kushoto mwalimu bado ana faida ya kuwa na wachezaji wengi. Tumemwona Kibwana Shomari akipata nafasi chache katika msimu huu akacheza na akaperform na tukaweza kuona akapewa zawadi. Kwa hiyo kuhusiana na performance au yale yaliyotokea nje ya uwanja, bado Yanga ana kikosi kipana ambacho mimi hakinishtui kuweza kupata matokeo katika mchezo huu. Ni kwa sababu ya aina ya mtu ambaye anakutana naye. On paper bado Yanga unawapa nafasi, kwa maana amekuwa na kikosi bora na amekuwa ni timu ambayo anashinda magoli mengi kwa sababu anajua kwa jinsi msimamo unavyoenda hauwezi jua nini ambacho kinaweza kutokea mbele. Kuna msimu Yanga aliweza kuchukua ubingwa kwa tofauti ya magoli, na ukiangalia Yanga, yes, anaenda kucheza mchezo wake wa 20, maana yake akishinda mchezo wa leo itakuwa tofauti ya pointi 4 dhidi ya Simba, ambaye Simba mpaka muda huu ana michezo miwili, amecheza michezo 18.
19. Hana mechi mbili.
Kwa hiyo unaona kabisa Young African anachojaribu kukifanya ni kwenda kupata matokeo na namba kubwa ya magoli ili iweze kumsaidia kwa siku za usoni, kwa maana hakuna anayejua nini ambacho kinaweza kutokea mbeleni.
Ya magoli. Unahisi wachezaji gani wanaweza wakawa tishio kutoka kwenye safu ya ushambuliaji ya Singida Black Star kwenye safu ya ulinzi ya Yanga?
Kwa Singida mtu kama Rupia anaonekana kuwa bora, anaonekana mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kuna yule striker wao mwingine nafikiri raia kutoka Ghana, sijui kama niko sawa sawa, yuko pale eneo, yes.
Soa.
Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni usajili mpya, anaonekana kuwa ni mchezaji hatari.
Na ni usajili mpya huu eh? Yeah.
Nafikiri tulimsikia akizungumza. Nafikiri kuna game moja alizungumza kuhusiana na scenario yake. Kwa hiyo unaona kwa Yanga hao ndio wachezaji ambao wakicheza mbele wanaweza kuwapa shida. Unaweza kusema defense ya Yanga msimu huu imeruhusu magoli mengi Lakini huwezi kuondoa kwenye ule ubora wao, sio? Kwa sababu hata ukiangalia performance yao ni miongoni mwa timu ambayo imeruhusu magoli machache. Sasa hivi nahisi kama magoli 7 watakuwa wamesharuhusu mpaka muda huu, ni tofauti na msimu uliopita, lakini bado wanaonekana kuwa bora kwa aina ya watu ambao wanakutana nao.
Wanakutana nao. Na safu ya ushambuliaji ya Young Africans tunajua ina watu wale wale wanaojirudia, lakini unahisi ni uhatari gani ambao wanaweza wakaupelekea safu ya ulinzi ya Singida Black Star kama wataanza? Ni wachezaji gani?
Ukizungumza wachezaji, sioni mwalimu kaenda kubadili. Sioni mwalimu kaenda kubadili wachezaji, kwa maana ya Dube atasimama tu na Mzize kushoto. Sasa pale kwa sababu ukiangalia watu watatu wale, mara nyingi anaanza na Pacome na Aziz Ki na Mzize, lakini mwalimu akiamua kubadilisha basi ni Pacome au Aziz Ki akacheza Max pamoja na Chama, yote yanawezekana. Ni aina ya mpinzani anayokutana naye, lakini Singida lazima wanatahadhari, wasiwaruhusu Yanga kuflow wanavyoflow katika michezo yao.
Wanavyoflow kwenye michezo yao.
Moja, wasiwaruhusu Yanga waweze kudominate mpira katika eneo la katikati. Eneo la tatu, wasiwaruhusu Yanga wakapiga penetration pass ambazo kwao zitakuwa na madhara. Wakiruhusu hayo maeneo matatu niliyozungumza, inawezekana tukashuhudia tena sita nyingine, kwa sababu
Kwa tafsiri nyingine unataka useme hawa Singida waje kujilinda zaidi.
yes, waje kuwaheshimu Yanga, sio kujilinda tu, waje kuwaheshimu Yanga na wenyewe waangalie ni namna gani ambao wanaweza katoka, kwa sababu Yanga amekuwa na weakness, sio kwamba ni mzuri hana weakness zake, ana weakness moja, anakuwa na weakness ya kwamba anatoa timu kwenda kushambulia. Ukipiga counter attack unaweza kuwafunga. Eneo lao la pili ambalo limekuwa na weakness kubwa, mabeki wao pembeni sometimes huwa anasogea juu wakati timu inaenda kushambulia. Kwa hiyo kama una uwezo wa kupiga pasi fupi na za haraka, maanake unaweza kawa una faida hiyo. Eneo la tatu ni Djigui Diarra. Siku hizi amekuwa na mistake nyingi sana ambazo zinawagharimu Young African. Kwa hiyo na wenyewe wakitumia hizo opportunity, inawezekana story ikawa tofauti.
Nyingine, yeah.
Kwa hiyo hiko ndicho ambacho najaribu kukueleza kuelekea katika mchezo wa leo.
Tukipendelea sasa Young Africans ambao sasa ndo vinara wa ligi kwa sasa, unaweza ukanipa first 11 ambayo unahisi inaweza ikaanza siku ya leo?
Golini Djigui Diarra, kushoto Boka, kulia Israel Mwenda, katikati Baka pamoja na Dickson, Khalid Aucho na Mudathir, Maxi, Pacome mwalimu ataanza. Nimeona ni mtu ambaye anaonekana kumtumia sana Pacome. Stephane Aziz Ki yuko 50-50 kwa scenario yake ya jana toka juzi.
Shughuli zimekuwa nyingi.
Shughuli zimekuwa nyingi sana bwana harusi, shughuli zimekuwa nyingi sana.
Bwana harusi.
Kwa hiyo kama hataanza bwana harusi, basi inawezekana Maxi Mpia Nzengeli akaanza kucheza. Maxi ana faida moja, ni mchezaji ambaye anakimbia uwanja mzima. Kwa hiyo kuna muda anaweza akawa anasaidia eneo la katikati la Khalid Aucho endapo tu Mudathir Yahya anaongezeka kuisaidia timu. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akaanza na Pacome, Maxi pamoja na Aziz, Clement Mzize, juu akaendelea kusimama Prince Mpumelelo Dube. Ana namba nzuri, nimeweza kuitizama msimu huu.
Magoli 8 sasa.
Magoli 8 na assist kama 3 hivi kama sio 4.
Sawa, twende tuangazie mechi nyingine ambayo ni mechi ya Fountain Gate pamoja na wanamkaribisha Tabora United. Kwa haraka haraka tunahisi mechi itakuwa ya namna gani? Ukizingatia Fountain Gate na Tabora, unaielezeaje hii mechi? Unahisi itakuwa mechi ya namna gani?
Tabora mchezo wake wa mwisho dhidi ya Ken Gold alipata sare ya 1-1.
Ndio.
Nakumbuka Makambo ndo anaenda kusawazisha dakika za jioni kama dakika 80, anapiga kichwa akaumia.
Yeah.
Ukiwatizama kwenye makaratasi, Tabora wana timu nzuri sana. Nimemjaribu kumtaja mtu kama Makambo, lakini kuna mtu kama Yakubason, ya wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana.
Sonye, yeah.
Bahati mbaya wanapokutana wenyewe kwa wenyewe, sometimes wanakutana na timu ambazo zinahitaji matokeo. Mfano nimesema game ya juzi dhidi ya Ken Gold. Ken Gold tunajua wako katika sehemu nzuri sana. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji matokeo ili waendelee kusalia katika ligi kuu. Bahati mbaya wakashindwa kupata huo ushindi, wakapata sare. Ni sare ambayo ililazimishwa kutokana na ubora wa wachezaji wa Tabora pamoja na yes ya Kevin Yondani.
Pamoja na kadi nyekundu iliyotolewa.
Tabora wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, na ndio maana hatukushangaa kuweza kuwaona kuwafunga timu kama Young Africans kwa namba kubwa ya magoli.
Msemaji wao Christina Mwagala alinasibu kwamba hii ni timu ambayo kimsingi zaidi yeyote atakayekuja ataweza kufa, lakini bahati mbaya alikutana na Simba akaweza kupoteza mwenyewe kwa namba kubwa ya magoli.
Anapigwa.
Fountain Gate wamekuwa hawana mwendelezo mzuri na wenyewe vile vile. Ukiangalia hata mchezo wao dhidi ya Simba ni kama ilikuwa tu bahati kwa upande wao siku ile, lakini bahati mbaya wanaenda kukutana nao, golikipa wao namba 1 aliweza kupewa kadi nyekundu katika ule mchezo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine ambayo wanaenda kupiga, wanaenda kupoteza huu mchezo, kwa maana ya unapokuwa na goalkeeper first 11, maana yake unakuwa unajua una goalkeeper aina gani. Sasa unapokwenda kucheza bila kuwa na goalkeeper namba 1 kwenye mfumo wetu ya mipira, wanasema kikosi kinachopata matokeo mara kwa mara usijaribu kukibadilisha. Hilo linaweza kuwa kosa la kwanza ambalo wanaenda kukutana nao, lakini ukiitizama mechi yenyewe in general bado unawaona Tabora kuweza kupata matokeo. Yeah.
Tuje sasa tuangalie utabiri ule utabiri ambao kila siku huwa unaufanya, japo Chelsea alikuangusha kwa namna moja au nyingine, GG haikutoa, na mimi nilikuwa najua watashinda, lakini pia wakapigwa na wamepigwa mara mbili na timu ile ile.
GG haikutoa ile. Kawaida kwenye mpira. Kawaida.
Unahisi leo kwenye utabiri wako Young Africans na Singida Black Star, unaitabiri vipi mechi hiyo?
Yanga anaenda kushinda tena kuanzia goli 2 kusogea juu.
Kuanzia goli 2 kusogea juu.
Yeah.
Sawa. Haya, kuna mechi kati ya Fountain Gate ambayo tumeiangalia pamoja na Tabora United.
Tabora anapa matokeo. Tabora ana timu nzuri sana. Ana timu nzuri. Fountain Gate of course ni timu nzuri, lakini bado hainishawishi kwenda kubato na Tabora.
Unahisi unampa moja kwa moja Tabora atashinda.
Tabora. Yeah.
Kwa hiyo tuwashawishi wawekezaji wamfuate Tabora.
Wampe.
Sawa, hili ni Dimba la Michezo na hizi zilikuwa ni dakika 45 za kwanza ambapo tulikuwa na Martin Mwakiposa na ametuambia wawekezaji wenzetu wamfuate Tabora,